Za hali ya juu zinazoendelea hapa Lamu, kwani sisi ni wanyonge kiasi gani?
Wiki mbili baada ya kituo hiki kuangazia masaibu yanayowakumba watumiaji wa barabara ya Lamu, hali bado haijapata suluhu ya kudumu. Wakazi wa kaunti ya Lamu kwa mara nyingine wameandamana wakitaka serikali kutekeleza uamuzi wa mahakama uliositisha marufuku ya safari za usiku pamoja na kuondoa vizuizi vilivyowekwa katika barabara hiyo.
Wa kusimama na koti. Leo koti inaamua hili, watu wanaamua hivi. Unatarajia nini Kenya yetu? Waziri wa usalama, unatarajia nini Kenya?
Zao, uchumi wao umezoroteka, hawawezi kusafiri, kusafirisha mali. These are the issues ambazo zinasumbua watu wa Lamu.
Jambo la pili, kwa mujibu wa katiba ya Kenya huwezi kuweka curfew zaidi ya siku 30. Na mara ya kwanza walifanya 2014 na 2017 na 2020 na 2020.
Maandamano hayo yaliongozwa na viongozi mbalimbali na wale wanaharakati kutoka maeneo tofauti katika mkoa wa Pwani, huku wakisema ni lazima barabara zifunguliwe.
Mabasi yalisimamishwa pale. Kwa hivyo sisi tunashangaa makosa yetu ni nini sisi watu wa Lamu? Kwa nini tunadhalilishwa hivi? Kwa nini tunanyanyasa haki zetu? Na sisi ni Wakenya. Vile watu wasi wamefanywa na hatua yote isichukuliwe, tutajitetea kwa mikono yetu. Sisi si waoga, hatuogopi, tutajitetea kwa mikono yetu, na hiyo si incitement, kwa sababu mnajua nyinyi serikali, sisi tumeishi hapa kwa amani. Lakini ikiwa tutadhulumiwa, tuingiliwe kwa nyumbani kwetu, tupigwe na watoto wetu na wamama zetu na vijana wetu, tudhulumiwe na tupigwe, lazima itabidi tujitetee.
Maudhui, lengo, shabaha sisi kukusanyika leo hapa na hii maandamano makubwa ni because of impunity ya serikali. Wanafanya kusudi, manake wanajua minority, watu wa Lamu kila kukicha wanaonewa. Walamu leo wamesimama kidete, wanasema liwalo na liwe. Kama uheshimu court order, pia sisi wananchi na wakazi wa Lamu hatutakubali. Tutatumia njia zote za kisheria kuhakikisha kuwa wale ambao obey hii court order wamefikishwa kizimbani as individually. Hakuna cha maswala kuwa ati oh, institution AG polisi, individually OCPD wale wote wanamani hizo ma roadblock, na tutamobilize wananchi, tuta make sure tumevuruga hizo roadblock zote. Hatuogopi lolote, tunaheshimu sheria tu, lakini vile mambo yalivyo, enough is enough. Miaka 12 curfew ambaye haijulikani mbele wala nyuma, hii ni maonevu ya hali ya juu na tutakubali.
Wiki iliyopita, kamanda wa polisi wa eneo hilo aliwahakikishia kuwa swala hilo litafuatiliwa kwa ukaribu ili kupata suluhu ya kudumu. Aidha, aliwataka wananchi kuwa kwa utulivu kwa muda wa wiki moja, huku serikali ikiendelea kutafuta mwelekeo wa kudumu kuhusu utekelezaji wa safari za usiku katika eneo hilo.
Tumekubaliana, tumekubaliana wanafungua, tumekubaliana wako na court order na imetoka kotini vile wanasema. Lazima sisi tuende kotini tuthibitishe kwamba ni genuine. After tumethibitisha ni genuine, kuna procedure yetu ya kuongea ili tukubali nini ifunguliwe.
Kwa hivyo umepeana guarantee kwa wasafiri kwamba kuanzia kesho asubuhi gari zitakuwa zinapita?
Si ndio? Kuzuiwa aje?
Ah, yani si kumekuwa
Hakuna, tumeongea mambo ya one week. Yeah, one week.
For the next one week gari zitakuwa zinapita.
No, hiyo itaendelea.
Swali ni je, vitengo vya usalama na serikali itafuata amri hiyo na kutamatisha kile ambacho wananchi wamekuwa wakilalamika? Nikiripotia Alhajar TV kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Alishe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.